Hata kama ni mlemavu, hata kama hajui kuongea, Mungu analo kusudi kwenye maisha yake. Lakini kwa namna ya pekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona mtoto wa mnyonge, mtoto wa mkulima, kuona kwamba hata yeye anastahili kuwa kwenye nafasi ya kitaifa. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana hasa mkoa wetu wa Mara. Nyie ni mashahidi, tumekuwa muda mrefu sana tunakamatiwa vitu watoto wetu ili waweze kujenga mashule. Mheshimiwa Rais sasa hivi ametoa elimu bure, amejenga madarasa. Ni ukweli sio ukweli? Lakini pia angalia, nimeona hapo barabara inatengenezwa. Hayo yote ni matunda Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Zaidi zaidi nimpongeze pia Mama Penina. Mama Penina, sogea mbele. Mama huyu amekuwa mama wa mfano kwa jinsi alivyonisaidia, alivyokuwa ananifundisha, alivyokuwa ananielekeza, na hata hapa nikaweza kufika hapa. Na kwa vile leo nimesikia ni mlezi wa kwaya, mama, leo nataka nikufute machozi kwa hawa. Nitatoa shilingi 100,000 hapa hapa kwa ajili ya wanakwaya hawa. Hawa wanakwaya wameimba vizuri, kwa sababu kuimba ni mara mbili ya kusali. Lakini pia ninaomba sana sana sana, nitapaka rangi nyumba ya masista. Ile nyumba nilikuwa nalala mle ndani kipindi wananilea, haijawahi kubadilika, haijawahi kufanyiwa ukarabati. Sasa mimi nimerudi kuwashukuru masista, nitapaka nyumba yao rangi. Kwa hiyo sista, mtanipa gharama zote na mimi nitapaka ile nyumba rangi. Lakini kwa namna ya pekee ninaomba pia niliunge kanisa mkono. Nimesikia kuna viwango viwili, vigango Magoma na Kemakolele. Nitachangia 200,000 kila kigango. Jamani, mimi ni mtoto wenu, ni matunda yenu, ninapaswa kufanya hivi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninashukuru sana. Hata kwenye Biblia inaonyesha wapo watu kwenye Biblia waliponywa. Mnawakumbuka wale wakoma? Lakini aliyerudi kushukuru ni wangapi? Mmoja. Mimi naomba niwe kati ya yule mkoma mmoja aliyerudi kushukuru. Vile watoto hao wanaenzi nilichokuwa nakifanya hapa kanisani, nao leo watakula Pasaka vizuri. Nitaomba kuchangia mavazi yao. Hapa hapa nacheza hapa hapa kipaji, na mimi ndio nilikuwa mwimbishaji. Nadhani wengine wananikumbuka. Kwa hiyo leo na mimi nataka kuwatia moyo hawa watoto. Hawa watoto ni viongozi wa baadaye kama mimi nilivyokuwa. Hawa watoto watakuwa madaktari, watakuwa manesi, watafanya kazi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kama mapolisi. Hawa vijana watakuwa walimu. Tunaomba sana wazazi mwelekeze kuwalea watoto vizuri ili waweze kufanikiwa na kuendana na vipaji vile Mungu alivyowawekea. Lakini mnafahamu sasa hivi kuna wimbi la mashoga. Wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Si mmeshasikia? Huo sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa nani? Na hawa watu wameshaingia mpaka vijijini kufundisha watu ushoga. Tunaomba mwe makini, mwalinde watoto wenu, mwafundishe watu wasio wanawashikashika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema wakati wote.
Kwa majina naitwa Joseph Nyambale, mwenyekiti wa parokia ya Rosana. Sisi kama uongozi tuseme kwa ujumla tunamshukuru sana kwa kazi nzuri ambayo ameionyesha Kwa kutusaidia michango ambayo kwa kweli kwa hiari yake, kwa utashi wake ametoa. Amesaidia vigango viwili ambavyo bado ni vichanga, kigango cha Magoma kwa 200,000 na kigango cha Kemakolele amekisaidia kwa shilingi 200,000. Hii ni moyo mzuri wa kujitolea. Tunamuomba aendelee kuwa na moyo wa aina hiyo. Pia amesema kwamba atasaidia kupaka rangi nyumba ya masista. Amekubali kusaidia kanisa hili, yuko pamoja na kanisa hili kwa sababu yeye ni mzaliwa wa eneo hili, amekuzwa, amelelewa na kanisa na ameonyesha mfano mzuri wa kutokusahau kule ulikotoka. Maana wapo wengi ambao wakishapata madaraka kama alionayo basi wanasahau kwao, lakini sisi tunamshukuru, ninamshukuru kwa niaba ya wanaparokia nzima kwa ajili ya kukumbuka kwao na kuweza kutoa michango ya aina hii, na ameahidi bado kusaidia zaidi.
Hata Nyaborogo imetokea kigango cha Mtakatifu Petro Magoma, parokia ya Rozana.
Sawa dada, una kipi cha kumshauri sasa mdogo wako?
Na mshauri mdogo wangu aendelee, awe na bidii katika kazi yake. Najua kazi na magumu, kupambana na magumu, lakini asijali, ila amshukuru Mungu kwa kila jambo. Awe anatukumbuka watu wa Rozana, atukumbuke sisi kama ndugu zake kwa neno la Mungu kama alivyo leo alivyofanya. Mungu amtie nguvu tu na ujasiri. Yesu wa huruma huwa anamhurumia wakati anapopambana na magumu. Yaani yeye anajitahidi kupambana na kazi yake. Bila bidii hautafanikishwa. Na bila kumtanguliza Mungu huwezi kufanikisha kazi zako. Ila awe na bidii kwa kazi. Kuna magumu yapo, lakini hayo magumu mbele ya Mungu yatashindwa.